Lakini wapo wanaume wanapigwa.
Ah, wewe Mariamu huyo za mwamwa ndio ndosha hilo.
Nakwambia, nao sio za mama, mimi nakwambia kabisa, yani mwanaume anapigwa tena anagugumia.
Hey. Ndani.
Anagugumia. Hapa ngoja, hapa panani, hapa pananiwasha.
Mama Juma kanipiga. Mama Juma huyo. Mama Juma kanipiga.
Ali hivyo.
Ah, wewe.
Ana
Eh? Kama una chembe. Eh?
Unapiga kosea nini? Ti. Wewe unasumbua mimi. Ti. Anapigwa wanaume wanapigwa. Uongo, unaniangalia uje mwanamke uje kumpiga mwanaume wako? Mwanamke unaniangalia wanadundwa. Kumbuka.
Mariam, mimi na sharubu zangu kabla ya kuuza miguu ya kuku, nipigwe na mwanamke ambaye namlisha, namvisha, namhudumia ndani. Mimi ndio kichwa cha familia, natoka. Yeye kakaa ndugu yangu kama vile golikipa nasubiri kudaka mpira.
Zungumza ndugu yangu, nakwambia wewe, nakwambia mimi, nakwambiaje,
Asubutu wewe. Usiniletee mdomo mrefu, usiniletee mdomo mrefu kama vile socks ya refa.
wanaume wanapigwa hivi. Kuna wanaume ngapi wamepigwa? Unaniangalia hivi sasa. Shoga yangu, uje kumdunda mume wako?
Awe. Wao. Mtazamaji, hata kama mwanaume mwenzangu unatazama hizo shamega, labda wewe.
Unamaanisha nini?
Huyo labda anatazama, wewe mimi sipigwe.
Inawezekana anapigwa, inawezekana yeye ndo kakosa, anaamua kutulia adundwe na mkewe. Hivi umekosa?
Mariamu, hata subiri.
Hivi umekosa huwezi kukubali kusubiri kupigwa?
Mariamu, hata kama kuna kosa, kuna mambo kaa chini kuelezana mke na mume, tunatumia hekima na busara, mambo yote tunazungumza private, unaona vizuri, yanakuwa perfect combo. Lakini sio leo mimi unyanyue mkono unizabe kibao mtoto mwenzio na mashavu yale yalivyonishuka hapa na chuma kunde.
Nakupiga.
Asubutu.
Repa! Ulikuwa?
Eh?
Usinicheze. Ulikuwa? Nashindwa kupiga.
Ah, wewe.
Si unanipenda mimi mkeo?
Hivyo wewe Mariamu. Mariamu unanijua mimi? Mimi.
Ni wewe, lakini nazungumza na huyu wewe.
Kumbuka mimi Mzalamu.
Wewe kumbuka hujampata mwanamke wewe ambaye una ngoja, ngoja nikuulize.
Hata kama Mariamu ana nini? Ana Bluetooth.
Ngoja nikuulize.
Ana memory card. Gahabuti.
Gabu.
Gahabuti, yaani gahabuti utakuwa unipige mimi.
Gabu.
Huyo mwanamke atakuwa gahabuti.
Hiyo ni ufikiri wa watu wengine, lakini kweli anaweza akampika akamweka ndumba akawa kazi zeta, kila kitu anachoambiwa, hata maji akachota akafanyana, au mwanamke anaweza akaondoka zake akarudi saa 7 usiku akamfungulia mlango, ile inaonekana kama wewe kweli umefanyaje, umewekwa katika chungu, yani upuuzi kabisa. Yani wewe ukifika wewe akiingia ndani utoki, yani wewe ni hivyo hivyo.
Utoki. Wewe unalizungumziaje hili? Unalifafanuaje wewe kwa mfano kwako wewe, eh? Kwa uelewa wako.
Kwangu mimi, kwa uelewa wangu mimi, mwanaume kwanza unatakiwa wewe ndio baba mwenye nyumba ndani ya nyumba. Cha kwanza. Cha pili, unatakiwa kwanza ndani ya nyumba mkeo akiongea sana, we mpuuze tu kwanza.
Kuna wanaume wengine wanakuwa wanaume suruali, kwa hiyo mwanamke anaweza akalifanya lolote ile ndani ya nyumba.
Yaani mwanaume suruali anakuwaje?
Yaani kwamba kila kitu anamtegemea mwanamke. Na kuna mwanaume mwingine kwa kweli aliofundwa akafundika, hawezi kutawaliwa na mwanamke hata siku moja. Kwanza mwanamke anatakiwa ajue kwamba wewe muda gani unarudi, anatakiwa asijue, sijui umeelewa, kwamba akijua kwamba wewe muda gani unarudi ni kosa ya jinai. Na vile vile mwanaume ukikaa na mwanamke mmoja ndio matokeo yake yanakuwa hayo.
Yaani kwa inabidi uongeze mke wa pili au?
Mtu anakileta kwamba yeye anakileta wivu na muongezea mke wako.
Kwa hiyo ndio suluhisho kwamba la kunusurika kupigwa makofi, kupigwa masingi wanaume, tuongeze mke wa pili.
Na kupigwa huwezi kupigwa kwa mwanaume anaojielewa.
Wapo watu waliopigwa bwana. Jamani, hamna mtu aliyopigwa hapa, watu waliopigwa hapa.
Ndio ushafika sasa.
Eh?
Hapo ndio ushafika. Yaani ukisha.
Mmoja ngoja.
Shapigwa sana wanawake. Kashatuchukua sana makofi.
Wala labda wewe kwa nini unahisi mpaka unapigwa makofi?
Sasa si umemkela, si mpenzi wako ukimkela lazima akuchukue makofi haki yake. Akupigi kwa vile labda akupige hadi akupeleka hospitali, anakupiga kimaaba tu. Kuna mapigo ya mahaba.
Yaani kofi la mahaba na kofi la hasira yani inakuwaje? Maumivu yanatofautiana au?
Ah, vinakuwa maumivu yanatofautiana.
Kofi la mahaba lina maumivu gani?
Ah, kofi la mahaba tamu bwana.
Ah?
Eh.
Mzee baba acha bwana.
Sasa mimi si ndo nakuelekeza?
Alitikisi mashavu labda, aliacha alama.
Hapana, hapana, hawezi kuacha alama hata siku moja.
Na kutoka pale baridi kabisa.
Sababu tayari yani unakopo, yani uko vizuri.